Shalom, shalom, ninawasalimu wote kabisa kwa upendo wa Mungu katika jina la Yesu, nikijua kwamba Bwana Mungu wa majeshi amekuleta pale usikilize na utoke na jambo ambalo lita move maisha yako mbele kidogo. Kwa sababu neno la Mungu hata liwe moja namna hii lina uwezo wa kupeleka maisha yako katika viwango vingine. Ubarikiwe sana wewe unanifuatilia, ubarikiwe sana wewe unanipenda, na ubarikiwe sana wewe ambaye umegundua Mungu anaongea kupitia kinywa hiki na madhabahu hii ya Nabii wa Ishara Tanzania. Nawashukuru wote ambao mmeendelea kupongeza kwa ajili ya unabii mkuu ambao unatoka Tanzania na haudondoki, unatimia kwa ajili ya matukio mbalimbali. Unabii kwa ajili ya tukio hili la ndege ambao mliofuatilia tarehe 1 mwezi huu, ambao ulizungumzia habari ya anguko la ndege na ajali zingine za magari na hasara kwa serikali. Na mmeona kwa kweli watu wengi, na mpaka nimeshangaa wale followers wale, yani wamepanda ghafla kwa viwango vikubwa ndani ya muda mfupi sana. Wale wanaojiunga kwenye, wanaofollow kwenye nani ya YouTube na kwenye Facebook, kwa namna ambavyo wanashangaa mambo ambayo yanasemwa na yanatokea. Na nafurahishwa sana na watu ambao hakika wanafuatilia, na sio tu wanaishia kufuatilia, wanaonyesha kwamba wanaipenda madhabahu, wanatoa sadaka zao. Kiukweli nafurahishwa na kupenda na kusema na kuwaombea watu kama hao, kwa sababu ni watu maalum sana ambao Mungu amewaasaini kwamba waweze kusimama na mtumishi wake kama jinsi Mungu alivyonituma, na ishara zote hizi zinazothibitisha katika nchi na katika ulimwengu ya kwamba Mungu anaongea kupitia kinywa hiki. Hakika niseme kwamba mbarikiwe sana, kwa sababu mmepewa macho ya kuona, mmepewa mioyo ya kupima na kugundua ya kwamba hapa yupo nabii wa Mungu na Mungu amemtuma kweli, bila kujali majina yake si makubwa namna gani, kwamba si nabii mkuu, sijui kwamba sijui nini. Sina majina makubwa, lakini na mambo makubwa kuliko ya wenye majina makubwa. Narudia, sina majina makubwa, lakini ni mambo nilionayo ni makubwa kuliko ya wenye majina makubwa. Maana jina lililoko ndani yangu la Yesu ni kubwa na linatosha sana kuyanyamazisha majina mengine ambayo yanajitangaza na kutangazwa. Mimi ni nabii tu wa ishara Tanzania, nikikuletea ishara za Mungu katika taifa na watu kama jinsi Mungu alivyoniita na kunipa jina jipya hilo la wewe utakuwa nabii wa ishara zangu. Mungu akisema utakuwa nabii wa ishara zangu kwa watu, watu wanione kupitia wewe, wajue Mungu yupo anatenda. Nami namshukuru sana kwa ajili hiyo. Kwa kifupi, ninakuja kusema neno moja dogo sana lakini kubwa sana. Kuna watu wengi mnataabika na umaskini, lakini hamjui chanzo ni nini. Kuna watu wengi mnataabika katika mpenyo wenu, mpenyo wa masuala ya kikazi, ama mnapata mikosi kwenye kazi, ni kwa sababu hamjui tu namna gani na vyanzo vya matatizo kama hayo. Hebu nikukumbushe mlango mkubwa kabisa wa baraka. Mtu akikwambia mlango mkubwa wa baraka ni nini? Mlango mkubwa wa baraka ni mtu kujitoa kwa Mungu. Kubwa kabisa, namba moja, ambao unafungua baraka zote ni kujitoa kwa Mungu. Hebu nikukumbushe, angalia katika kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari ule wa 7 mpaka wa 10. Anasema, angalia nyie Israeli, mmelaaniwa, mmelaaniwa nyinyi Israeli kwa sababu mnaniibia, hamtoi zaka wala dhabihu. Yaani anazungumzia sadaka. Hebu nikukumbushe kisa kingine. Angalia kitabu cha Hagai sura ile ya kwanza mstari kuanzia wa 4, anasema hivi: tazama, mnasema kwamba huu ni wakati wa kumjengea Mungu nyumba, mnakataa, mnasema hapana, huu sio wakati wa kumjengea Mungu nyumba. Anasema sasa jitafakarini njia zenu, mmepanda vingi, mmevuna vichache. Ni kwa sababu gani? Anasema mmechukua mishahara, mmeweka kwenye mifuko iliyotoboka toboka, yaani pesa mnapata alafu zinapotea, zinaisha, wala huwezi kufanya malengo. Ni kwa sababu gani? Kitabu cha Hagai sura ya kwanza kinasema hivyo, mstari kuanzia mstari wa 4.
Anasema ni kwa sababu mmeacha nyumba yangu imekaa katika hali mbaya, mmeacha kazi yangu imekaa katika hali mbaya, mnakimbilia kwenye nyumba zenu zilizopambwa. Mnaacha nyumba ya Mungu kwenye hali mbaya, mnakimbia kwenye nyumba zilizopambwa. Ni kuna siri kubwa sana ya kutoa kitu fulani, hata kama ni kidogo, pengine ni 50,000 tunatoa, ama laki yako, ama milioni yako. Wewe una mamilioni mengi, ukatoa milioni yako, ama ukatoa milioni 5 ama 10, huku ukiwa una hazina milioni nyingi. Ndugu yangu, kwenye kazi ya Mungu inalipa sana. Nisikilize, ngoja nikukumbushe, umesahau labda. Mwanamke wa Sarepta aliambiwa na Elia na Elisha, nipikie chakula nile. Akasema, baba yeye mtumishi wa Mungu nabii, hapa tulipo nchi yetu ina njaa, hapa nilipo na binti yangu tunataka tupike chakula kisha tule alafu tufe, maana hatuna chakula tena baada ya hapo. Wewe unasema nikupikie na mimi na konzi moja tu ya unga. Kitabu cha Wafalme. Nabii akasema nipikie mimi kwanza nile. Yule mama alikuwa mtii kama ambavyo wengine watakuwa watii baada ya hili somo, watatoa sadaka zao maalumu kwa ajili ya hiki ninachokwenda kuwashirikisha. Najua watatoa. Mbona tayari wengine hata kabla sijasema wameshatoa? Kwa hiyo najua wapo ambao Mungu amewaandaa na amewasaini, ni watu wake, ni watu wa Bwana, ni taifa la Bwana. Wawe sio Wakristo, wawe ni Wakristo. Mimi kanisa langu lililoko Tanga, ile ukumbi wa Tanga, Lango la Baraka, aliyejenga lile jengo kwanza kabisa ni Muislamu, tena ni Muhindi. Muislamu tena ni Muhindi. Wewe Mkristo ukijifanya mbaili usipotoa, baki na ubaili wako, utakufa, utaacha pesa, utaacha vyote, unakosa hazina mbinguni, unakwenda kuteketea, maana ukujiwekea hazina mbinguni. Utashangaa mtu wa mataifa kama Kornelio anakwenda kukumbuka na Mungu. Kornelio alikumbuka na Mungu kwa sababu ya sadaka zake na zaka, anasema na sala zako pia zimenifikia, wewe umenigusa. Ametumiwa malaika. Kornelio hakuwa mtu wa Mungu, akaambiwa mtafute Petro akuelekeze mambo yangu mimi Mungu, maana unanitolea lakini unijui. Mungu atakubariki hata wewe unakwenda kutoa wakati umjui, na kuhakikishia atafungua milango yako. Yaani kutoa kuna sitiri mpaka wingi wa maovu. Yaani Mungu anaweza akamhurumia mtu akasamewa dhambi. Hebu angalia, Kornelio alikuwa mtu mwenye dhambi, kwa kutoa Mungu akasema hapana, njoo nikupe ondoleo la dhambi. Hebu angalia. Mpaka dhambi. Moyo kupondeka wa kumtolea Mungu. Mimi kazi yangu ni kutoa kazi ya Mungu. Mnaposhangaa ametabiri hili limetokea, ametabiri ndege imetokea, huyu mtumishi wa ajabu sana. Ametabiri sijui kwenye taifa moto umetokea. Nafikiri mmefuatilia, mmeona nabii ninazotoa hazina mashaka, hazina ujanja ujanja, hazina kupepesa. Kwa mwenye akili yoyote anajua kabisa huyu mtu ametumwa na Mungu halisi, wala una haja ni labda ngoja ni, yani unajua hasa mtu anasema mambo yanatokea, unataka nabii yupi? Angalia watu, Kornelio akabarikiwa kwa ajili ya utoaji. Haijaishia hapo. Mwanamke wa Sarepta alipopika chakula, alipomlisha nabii, kumlisha tu nabii, maandiko yanasema akashangaa baada ya kuchukua chupa yake amimine mafuta ambayo ilikuwa ni kidogo tu, chupa haikuisha mafuta, akaamua lete chupa zingine, alijaza machupa na machupa, akaambiwa kauze ukalipe hata na deni. Kwa sababu ya kumtii mtumishi wa Mungu akatoa sadaka yake nono ya mwisho kabisa, yani akaamua kumpa mtumishi, yeye akabaki hana kitu. Badala yake ya kuachwa na bila kitu, akajazwa vitu vya kutosha. Hujaelewa Mungu anavyowajibu watu kwenye mpango wa utoaji. Wewe kukumbushe Ibrahimu sura ile ya 20 kitabu cha Mwanzo. Soma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 18. Mungu akamjaribu Ibrahimu, na leo Mungu anakwenda wajaribu watu kama wana roho yake, wanajua mahala pa kutoa. Kuna watu wanatoa, wanawapa watu, wanaenda kulewea watu wao. Kuna watu wanatoa, wanawapa watu, wanakwenda kufanya anasa. Ana gari lakini anakwenda kununua gari za mamilioni mengi. Uombe kwa ajili ya mamilioni hapa, ya kununua magari ya mamilioni. Unaomba kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Usipotoa, yani wewe huna macho ya kiroho, huna uonaji, hujui mahala sahihi pa kupanda sadaka yako. Nakwambia tena. Wewe nimalize kuonyesha kazi. Najua wapo watu wanakwenda kushiriki kazi. Wala sina mashaka. Sina mashaka na alichonituma Mungu. Anao watu wamejiwekea hapo.
Ambao unatazama wanakwenda kufanya hii kazi ya Mungu ambayo unakwenda kuwashirikisha. Kila mmoja kwa uwezo wake ataifanya hii kazi. Haleluya! Nina ujasiri kwa maana najua wanakwenda kuifanya. Angalia, Mungu akasema na Ibrahimu, akamjaribu, maandiko yanasema akamjaribu tu, akasema nitolee sadaka mwanao. Ibrahimu akasema kwa Mungu tena nitaleta mashaka yoyote? Nani mwingine atakayenipa? Hata nilivyo navyo vyenyewe ni vya Mungu, nawezaje kumzuia kumpa Mungu? Akaamua kumtoa mwanaye bila mashaka yote, mpaka Mungu akamzuia, akamwambia we usitoe, basi natosha, nimeamini wewe unanipenda. Kumbe hata upendo wa Mungu watu wanapimwa kwa kutoa. Nimeamini Ibrahimu unanipenda kweli, usimtoe mwanao, chukua kondoo huyo pembeni. Japo ilikuwa ni tukio linatabiri kwamba yupo mwana kondoo atatolewa kwa ajili ya wengi, lakini Ibrahimu alitoa mwanaye ili mwanaye ateketee kwa sababu ya upendo wake kwa Mungu. Alikuwa tayari ateketeze alicho nacho. Nisikilize, wasioelewa hawataelewa, lakini ninajua Mungu amesema na watu wake wataelewa hapa. Maana wanajua Mungu, wanajua siri za Mungu, wanajua jinsi ya kutoka katika hali fulani kuingia kwenye hali nyingine nzuri bora. Ni hii ya kutoa, haswa kwenye maeneo ya madhabahu. Kutoa kwa ajili ya kujenga madhabahu, yani ni pointi kubwa ya mwisho. Yani wewe kama utoaji hapo, wewe unalaana, yani sio bure. Kama unaitishwanga michango unatoa kwa ajili ya kuchangisha vitu vingi tu vya kiroho, lakini kujenga madhabahu huchangii, yani wewe una matatizo makubwa. Mahala ambapo watu wataponywa, watasamewa dhambi, wewe unashindwa kuchangia. Wewe una matatizo. Una laana, pengine hujaandikiwa uzima wewe. Mimi najua watu wanakwenda kutoa, sina wasiwasi. Lakini lazima niwakumbushe wenzao waliotoa mwanzo ili wajue faida ya utoaji. Utoaji unalipa ise. Unalipa. Ha? Ibrahimu ametoa. Sikiliza maandiko yanasemaje. Malaika aliyetumwa na Mungu kumwambia Ibrahimu atoe, akasema kwa neno la Bwana. Mungu akawa anaongea kupitia malaika, anasema nimeapa kwa nafsi yangu. Mungu akasema hakika kukubariki Ibrahimu nitakubariki, kwa kuwa hukunizuilia mwanao wa pekee, yani sadaka ya pekee umenitolea, sitajizuia kukubariki. Anasema na uzao wako utamiliki nyumba za adui. Wewe Bwana wewe. Alifanya nini Ibrahimu? Alihubiri, alikuwa anahubiri mkutano. Aliambiwa toa. Just toa. Kuna watu wanakwenda kumwona Mungu hapa. Kuna watu wanakwenda kupata kazi hapa kwa sadaka zao maalum wanakwenda kutoa. Kuna watu hapa mambo ya ndoa zao yanakwenda kufunguliwa. Kuna watu hapa ninavyosema magonjwa ambayo yatakiwa yamalize hela kwa madaktari yanakwenda kuwaponya, yanakwenda kuondoka ghafla. Akinuia tu sadaka yake. Hii ni kwa ajili ya kukomesha ugonjwa huu. Hii ni kwa ajili ya kiwanja kile nikajenge. Hii ni kwa ajili ya kumiliki kile kiwanja. Hii ni kwa ajili ya harusi yangu ikafane. Hii ni kwa ajili ya Mungu nikafanikiwe hivi. Nakwambia mnakwenda kutoka kwenye maisha. Hapa ndio sina Mungu nimeshamwambia kila anayekwenda kutoa kwenye madhabahu ya Nabii wa Ishara Tanzania, madhabahu namba 2 hapa Dar es Salaam, anakwenda kuona muujiza wake kwa jina la Yesu. Na tabiri miujiza inakwenda kuwatokea. Na tabiri miujiza inakwenda kutokea. Ambaye alikuwa anasema hii, kama huyu alikuwa anasema ataniona, nataka kudanganya, safari hakuna kudanganya. Sadaka hii lazima ndoa itokee. Anakwenda kupata. Nuia. Sadaka inajibu bwana, inanena. Maandiko yanasema sadaka ya Abili ilinena. Abili Mungu alikubali kwa sababu ya sadaka. Unaona? Hebu hivi mnajifunza nini? Kwa sababu tu ya sadaka. Ibrahimu akamkubali, huyu akamkubali. Mungu akatenda makubwa kwa sababu hiyo. Kwa sababu hiyo nasema ya kwamba Mungu aliye mkuu akubariki sana na akupe kuweza kushiriki. Samahani sana, niko eneo ambalo sio sahihi sana.
Funguo tuje tukaambiwa tuone manani.
Right?
Shalom shalom wa Tanzania mnaompenda Mungu na mnaofuatilia peji ya Nabii wa Ishara na kuipenda huduma hii ya Nabii wa Ishara Tanzania katika wajibu wa kumtumikia Mungu kwenye maeneo yote ya kuchunga watu, kuwasaidia watu, uponyaji, matendo ya miujiza pamoja na unabii. Hapa kama unavyoona, Mungu amesaidia sasa Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi. Kutoka Mbezi mpaka hapa ni dakika zipatazo kama 4 tu kwa bajaji, unakuwa umeshaingia kwenye eneo la kanisa hili. Na kutoka barabarani kule, barabara kuu kule, hii barabara ya Maramba unaoifahamu, baada ya kuwa umemaliza dakika 4 unatembea kwa miguu dakika 2, kwa miguu dakika 2 mpaka hapa umeshaingia kwenye hili jengo. Hili jengo unaloliona ni kwamba lilikuwa ni kanisa ambalo sasa wenyewe wamepata eneo, walikuwa wanafumua ili waondoke, ili kwamba waache kiwanja, lakini ghafla tukatokea sisi, Mungu akatuleta, imebidi tuwastopishe. Ni jengo ambalo naliona ni kubwa, kwa wastani ni kubwa, linaloingia waumini kama 300. Sasa shida iliyopo ni kwamba mimi uwezo wa kulipia malipo ya awali ninayo. Kama unavyojua mtumishi wa Mungu anatakiwa na yeye aonyeshe wajibu wake. Nipo na mtumishi wa Mungu pale, mwanajeshi wangu huyu katika utumishi kule madhabahuni, unaona kumeshajengwa kabisa kule, kumeshajengwa kabisa. Kwa hivyo wajibu wa mwanzo mimi ninao wa kutimiza. Mimi hapa ninao kulipia kwanza kabisa si chini ya milioni 1.5 kwanza, alafu ninayo pia kulipia sehemu ya haya machuma karibu milioni 2 na kitu, alafu na vitu vingine. Kwa ujumla mimi nimejiandaa kwa milioni 5. Hata unapoitisha jamani, watu mnachangia harusi, mnachangia maharusi ambayo hata faida yake uioni, saa zingine ndoa yenyewe inaenda kufa. Naomba tu nikwambie mpendwa unayetazama, wewe uwe ni mbunge, uwe waziri, hata kama ni rais umeguswa, lakini uwe ni muumini ambaye unapenda sana kubarikiwa na nguvu za Mungu zipate kukufungua. Kuna vifungo vingine huwa vinaondoka mtu unapogusa tu kujenga madhabahu. Hebu nikukumbushe maandiko ya kusoma alafu uone Mungu anajibu maombi haraka sana ya watu wa namna gani. Nenda kasome kitabu cha Hagai sura ya kwanza mstari wa Hagai sura ya kwanza mstari ule kuanzia wa 4. Soma pale, alafu utaona Mungu anazungumza juu ya ameshindwa kuwajibu watu maombi kwa sababu anasema mnaiacha nyumba yangu katika hali hii ya kuharibika huku mnakimbia kwenye nyumba zenu nzuri. Please, usipochangia hapa utakuwa una roho umejikaza, utakuwa na roho ngumu kweli kweli. Hebu kama mlivyofanya kujenga kule lango la baraka katika jiji la Tanga, kumsupport Nabii wa Ishara Tanzania, mlioko nje ya nchi pia habari ziwafikie, mkasaidie kuweza kukamilisha kazi. Mimi nimeshakuwa na uwezo wa kuanzia, lakini tusaidiane kukamilisha. Juu unaona bati kote, bati ni nyingi sana, ni jengo kubwa. Tunaweza tukapata sijui kama used, lakini tungependa tupate bati mpya. Kwa hiyo Mungu akubariki. Naomba uchangie, naomba uchangie please, naomba uchangie chochote ulichonacho moja kwa moja katika namba 0715645150, na unaweza ukachangia afu pia ukaomba huduma. Yaani ukachangia tu ukasema huo ni mchango wangu, lakini hebu naomba unihudumie, kuna mambo nataka mimi nijue, wala sitakwambia tena uchangie kitu. Kwa hiyo please, naomba sana tushirikiane katika kuliinua jengo hili kubwa kabisa ambalo unaliona hapa. Ni kubwa, ni kubwa. Hapa nimetoka kule mwanzo, ninakwenda sasa madhabahuni, naendelea kwenda madhabahuni, ndio nakaribia madhabahuni, bado sijafika kwa hatua ndefu. Hapa ndio nimefika eneo la madhabahuni kama mnavyoona, ili hapa ya ili hapa ni kubwa, yani ni kubwa, ni kubwa. Huku ni madhabahuni tu, hebu angalia. Hili sio la kuliacha hili kwa huduma za okay, kwa huduma za kinabii ni nzuri sana. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo unaona na kama nilivyokuambia, wewe ni rafiki yangu sana. Yaani usingefuatilia hii peji wala usingefuatilia ukurasa wangu, ni kwa sababu wewe ni rafiki mzuri. Kwa hiyo nakuomba, kama unavyoona hapa ni watu ambao walikuwa wanaondoka ili kwamba wamehamia sehemu yao. Nimewaambia stop, msiovunje vitu, nataka tuwarudishie pesa zenu. Chuma kimoja unavyoviona hivi hapa ni 40,000. Vyuma hivi vikubwa hivi hivi kama hivi, hiki hapa chuma kimoja ni 130,000 tumeuliza jana. Kwa bei ya vyuma vile vya grade ndogo ni 80,000. Unaweza ukaona mbao hizo ndio, usiseme hizo futi zake, futi moja wanasema ni hizi 4 ni 600, ni shilingi 600 na 750. So kwa sababu hiyo ni kwamba na bado mabati Mimi mwenyewe nimejipanga milioni 5, milioni 5, milioni 5 nimeshajipanga mwenyewe ninayo. Naomba tuma na wewe milioni zako ngapi, laki zako ngapi, elfu zako ngapi, iwe ni 10,000 kamili, 50,000, 100,000. Tuma kwa upendo, niambie nabii, nimekutumia na kuunga mkono. Wengi wananitumia, wananipigia simu wakinipongeza, unatabiri mambo, umetabiri la ndege limetokea, umetabiri sijui moto Kilimanjaro vimetokea, umetabiri mambo makubwa sana. Hayawezi hayo mambo kuendelea kama hatuendelei kumshikilia, kushika katika hii nafasi. Tuma, tuma, tuma. Basi nakualika kujiunga na Nabii wa Ishara Tanzania kwenye ujenzi wa jengo hili kubwa, Lango la Baraka Dar es Salaam. Lango la Baraka Dar es Salaam. Karibu sana, na ninakuaga nikisema nasubiri mchango wako. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Amen.